Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni ulimwengu wa siasa na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Jana tulifanya kura ya maoni kwa sababu swali ambalo nilikuwa nimeuliza lilikuwa ni swali simple sana. Hivi kati ya one term na two term ni kina nani wana nafasi kubwa mtaani? Kwa sababu wale wa two term walikuwa wanasema huko mtaani watu wanaimba sana two term, mitandaoni huku ndo kuna mambo ya one term na Sifuna anadanganywa na vitu kama hivyo. Na kwa sababu mimi sio mtu wa kuamini amini maneno, nikasema hapa inabidi tujue ukweli, tujue ukweli. So tukafanya kura ya maoni, nilikuwa naomba tu kura 30 tu, watu wapige kura 30. Kama ni one term sema one term, kama ni two term sema two term, ndo tujue mitaa inasemaje. So tulifanikiwa kupata na bado hata tunaendelea kupata kura zaidi ya 150, na kwenye kura 150 ambacho kimenishangaza ni Ruto hajapata hata kura moja. Na si tu kwamba mimi nilipigia watu bwana, pigeni kura hapo, tunataka kujua kati ya one term na two term ni kina nani wako wengi. Wote tu 100, zaidi ya 150 watu wanasema one term jamani. Kwa hiyo mitaani mambo ndo kama hivyo. Kwa wale ambao wanaamini two term wana nafasi pia, mnaweza mkaniambia kama mna mbinu tunaweza tukatumia ili ijulikane kati ya one term na two term ni kina nani wana nafasi kubwa. It's fine, mtaniambia tutaifanya hapa live live bila kuegemea upande wowote. Kabla sijaendelea sana, leo pia nina kura ya maoni ambayo nataka tufanye jamani, kwa sababu hapa lazima ukweli ujulikane na sio ukweli wa kuungaunga, ni ukweli wa sio wa kupigia mtu simu fanya hivi piga kura hivi, hapana. Hapa bwana, sidhani kama kuna mtu nimempigia simu hapa nikamwambia comment hivi. So leo kitu ambacho nataka tufanye, kwa sababu sasa hivi wanaozungumziwa sana ni Edwin Sifuna na William Samoei Ruto mwaka 2027. Nataka nijue kutoka kwako wewe ambao unanitazama, mwananchi mpiga kura ambaye pia unaweza ukatamani kuona nchi hii hapa inapiga hatua mwaka 2027, mitaa yako wewe ukiwa una represent mitaa yako, kwa sababu siwezi nikawapata wote, uona hisi ni nani anapata support kubwa sana mwaka 2027 sasa hivi tunavyozungumza, Edwin Sifuna ama William Samoei Ruto? Usicomment mara mbili tafadhali, comment mara moja, kwa sababu hizo kura nitazihesabu kama tulivyofanya kura ya maoni ya William, sorry, ya one term ama two term. So niambie mitaa yako inasemaje, kwa sababu wanazungumziwa sana William Ruto na Edwin Sifuna. Nataka uniambie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Comment mara moja. Kama ni Sifuna basi weka Sifuna, kama ni William Samoei Ruto weka William Samoei Ruto, kwa sababu watu wanaamini kwamba bado Ruto hajapata mtu ambaye ni mpinzani ambaye tunaweza tukasema atashindana naye kwenye uchaguzi ujao, uchaguzi wa mwaka 2027. So nataka uniambie kama ni Sifuna basi, kama ni William Samoei Ruto basi, kura 30, na kama ikizidi pia ni sawa, kwa sababu itatusaidia kuhesabu na tujue ni nani amepata kura nyingi. So asante sana ndugu zangu, dada zangu wote ambao mnanifuatilia sasa hivi, kindly like the video, utakuwa umeni support sana, and a very big shout out kwa wale ambao kila mara tunakuwa pamoja. Kindly subscribe kama wewe bado haujafanya hivyo. Sema ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Sasa nataka tuanzie hapa. Kuna ndugu zangu ambao wanaamini kwamba Babu anamwonea wivu Sifuna, na kuna watu walishasema sana kwamba Babu hawezi kumruhusu Sifuna aongoze Linda Mwananchi. Njooni hapa nyinyi ambao mlikuwa mnasema au ambao mlikuwa mnatoa hii kauli kwamba Babu ana wivu kwa Sifuna, eti kwa Sifuna sasa hivi anajulikana, anapendwa na nini sijui sasa hivi amerudisha nyuma au amerudi nyuma Babu Owino na vitu kama hivyo, na oh, sijui 2027 Babu hawezi kukubali Sifuna muongoze. Sikiliza nikwambie kitu, yaani siasa sio kukurupuka tu, na mimi pia naamini Babu sio mjinga kiasi cha kwamba anaweza akaanza ugomvi na Edwin Sifuna, kwa sababu Edwin Sifuna watu wanasema yeye ndo anatakiwa kuchukua nafasi za juu. So sikiliza hapa alichokisema Babu Owino kuhusu Edwin Sifuna, huyu mmoja ambaye watu wamekuwa wakisema Babu hawezi kumruhusu aongoze Linda Mwananchi. So sikiliza hapa alafu nikwambie moja mbili tatu kuhusiana na alichokizungumza Babu Owino na the reasons why sidhani kama Babu Owino anaweza akaenda against Edwin Sifuna unless otherwise. Kwa siasa watu wanakosana, but kwa muda huu, kwa wakati huu, yaani Babu kuanzisha ugomvi na Edwin Sifuna ni kitu ambacho sidhani kama inaweza ikatokea, but kama ikitokea, yani tutakuwa maybe kuna kitu kingine ambacho kimetokea, but so far mi najua wako pamoja. Sikiliza alichokisema kwanza Babu, ndio tuendelee.
Kwanza mpokee salamu Kwa ndugu yangu Sifuna. Si mmepokea? Nyinyi nataka mtushikilie mikono, mshikilie Sifuna kama my brother, mshikilie Babu Owino pia. Raundi hii tukipeleka mambo mbele, tusukume ndugu yetu, tuone jinsi ambavyo huyo ndugu yetu pia atashikana na wale wakina Riggy G, washikane na mama yetu Mwangaza, washikane na Kalonzo, washikane na Matiang'i, washikane hata na Uhuru, washikane na viongozi wote. Orengo pia ako hapo, na nani tena? Na Babu. Na Babu pia, si ndio? So tunataka tusukumane tu, kwa sababu sisi wote kama Wakenya tuko na shida moja, na hiyo shida ni hii serikali ambayo haifanyi kazi. Sasa jamani, hii maisha, nyinyi wenyewe ambao mko hapa, mnataka tubadilishaje hii maisha kama hatujaungana? Ndio maana mimi nasema vizuri sana, ili tutoe hii serikali, opposition lazima iwe united. Si ni kweli? Lazima Sifuna ashikane na Kalonzo, Kalonzo ashikane na Riggy G, Riggy G ashikane na Orengo, Orengo ashikane na Matiang'i, Matiang'i ashikane na Babu, Babu ashikane na Mwananchi, na Martha Karua ashikane pia na Sifuna na Orengo na Kalonzo na kila mtu. Tukishikana hivyo tuko na solution, lakini tukiwa divided hakuna penye tunaenda. Mimi nawaambia venye mmeketi hapa, kukiwa na division hakuna penye tunaenda, na hii serikali inafanya juu chini ili opposition iwe divided. Babu akienda kule Homa Bay ameongea juu ya Kalonzo pia na Sifuna. Sasa Babu anasema hataki Sifuna, sasa anataka Kalonzo. Hawa watu wawili wakiseparate, Ruto amerudi asubuhi mapema. Tunaelewana vizuri? Because the only way kutoa hii serikali ni kukua united. Sasa ndugu yangu mwenye nimeanza na yeye, tumekuja na yeye huku juu, hautamtaka tena aje? At what point hautamtaka? Kama ungemtaka tungeanza huko chini, hatungeshikana kuanzia kule chini. So lazima tuwe united for us to deal na such government. But government haitalala kwa sababu wata unleash mabloggers online. Kuna online goons wanakuattack huko kwa mtandao. Ukikuja kwa ground kuna ground goons wanakuattack hapa. So mahali popote ukiingia kwa maji pia goons pia wanatumwa huko. So wana attack from all directions. Spiritual goons. Eh? But sisi tunasema they will come against us na magoons, rungus, pangas, mamishale, but we will go against them in the name of the Almighty. Amen. Sisi vita yetu yote ni Mwenyezi Mungu ndiye atatupigania.
Bas, kwa wale ambao walikuwa na doubt kwamba oh, Sifuna amejibu vizuri sana hapo Babu Owino. And nataka nikwambie hapa ni kwa nini Babu sasa hivi inaweza kawa vigumu sana aanzishe vita na Edwin Sifuna. Huwezi kupigana na mtu ambaye anaweza akakusaidia muda wote. Unajua Babu anataka kura za Nairobi. Sawa. Na hii Nairobi hata huyo Sifuna anapendwa. Na hakuna kitu kizuri kama kumuona Sifuna anafanya kampeni ya kumsaidia nani? Babu Owino. So at the end of the day wote wanahitajiana. Unaona mtu kama Sifuna hawezi kufanya vizuri Nyanza kuliko Babu. Si kama nataka tuelewane. Hata huyo Sifuna leo hii anajua vizuri pale Nyanza Babu anafanya vizuri na ana nafasi nzuri. Same way Babu anakubali Western, huko mwachie Sifuna any day anytime, ata deliver. You understand? So hivyo hivyo ambavyo Sifuna anamuhitaji Babu Nyanza, ndo the same way Babu anamuhitaji Sifuna Nairobi. Elewa, Sifuna ashai kupata nafasi Nairobi. Kwa hiyo yeye tayari kuna historia ambayo inaonyesha kwamba ashai kushinda Nairobi. Kwa hiyo ana ushawishi hapa Nairobi. You understand? So there is no way kwa muda huu uta expect vita kati ya Edwin Sifuna na Babu eti kwa sababu tu ya nani anaongoza Linda Mwananchi. Doesn't make sense.
Ni kitu ambacho hakieleweki. So it's very simple. Babu anataka governor Nairobi, Sifuna anataka president 2027. Jamani, yani hata kama ni kuanzisha vita, ni vita ya nini? Watu kwa sababu the only vita ambayo inaweza ikatokea ni kama wangekuwa wanatafuta nafasi moja. If Sifuna alikuwa anatafuta governor Nairobi, Babu anatafuta governor Nairobi, hapo kiukweli kungetokea nini? Kungetokea mgogoro. Lakini kwa sasa hivi kila mtu anataka huku, mwingine anataka huku, yani hata hawakutani. Sio kama tunaelewana, na kila mtu anahitaji mwingine. Hapo kwa presidency bado huyo Sifuna anamhitaji Babu, sababu ni campaigner mzuri sana, ni watu ambao kwenye kuongea kwao kuna urahisi kwenye, yani wanaongeza kitu kwenye timu, na ni miongoni mwa watu ambao Edwin Sifuna anawahitaji kwenye ndoto yake ya mwaka 2027. So I hope hapo tumeelewana vizuri. Huyu anahitaji huyu, huyu anahitaji huyu. So kitu kingine ambacho nilitaka kusema, ukiachana na huyu president, huyu governor, hakuna sehemu wanakutana. Mmoja anatoka Luo Nation, mwingine anatoka Luhya Nation. Hiyo ni fact na ni ukweli. Unaniona eh? Kwa sidhani kama kuna mtu anahisi mwingine ni threat. Ah ah. Kama wote wangekuwa wanatoka Nyanza ndo tungeanza kusema ai, huku Ujaluoni huyu Babu na Sifuna kuna siku atakuja kupigana. Or kama wote wangekuwa wanatoka Uluyani ndo tungesema ai, huyu Babu na Edwin Sifuna kuna siku kama watakuja kugombana, lakini huyu anatoka huku, mwingine anatoka huku. Jamani, yani wanakutana wapi? Kuku samaki, yani wapi wanakutana hapo? Unaona kabisa kabisa watu ambao wanaanza kuleta ugomvi hata hawajui wanachokiongea. Fact nyingine ambayo ni very very important, Sifuna shamtangulia Babu. Hata kama Babu alimtangulia Sifuna kwenye haya mambo ya kujulikana, kwenye haya mambo ya kupigania vitu vikubwa vya mbele na nini, Sifuna kweli sasa hivi ashaondoka, unaona ashafika sehemu, na hii ni fact ambayo hata Babu anakubali kwamba namna vitu vilivyo sasa hivi, huyu Sifuna kuna namna ashapiga hatua zingine ambazo kiukweli mimi bado sijafanya nini, sijapiga. Kuna namna tayari watu washamuendorse, ashapata endorsement kutoka sehemu mbalimbali. Sasa kuanza kusema bwana mimi sipendi Edwin Sifuna na huyu ni Babu Owino, doesn't make sense honestly speaking, na ni kitu ambacho hata yeye sehemu alipo anakubaliana nacho kwamba jamani, huu mtu kuna hatua ashapiga bwana, nikianza tena kusimama barabarani eti nianze kuambia watu oh, huyu sio vipi, nitakuwa mimi mwenyewe ndo najiletea blunder, nafanya blunder hapa, au sio? Kitu kingine cha muhimu sana, when it comes to Luo Nation, najua bado mambo yanapangwa, hawajapata direction nzuri ya hawajapata direction nzuri and kuna hiyo ODM ambayo inaendelea kupambana upande ule mwingine, but at the same time Babu ana kibarua kigumu sana pigania Nairobi, and I'm sure Nairobi hapa kama atafanikiwa kupata ugavana itamsaidia sana kwenye kufanya nini, kwenye kupambana, ndo aweze kurudi tena huko Ujaluoni, aweze tena kuchukua ile nafasi. And I'm sure kwenye safari hii hapa kuna vitu vingi sana ambavyo vinapangwa, kina Sifuna kina nani watakuja kumshika mkono na watakuja kushikana mikono, na mwisho siku I'm sure wakati Nyanza nani mipango itakuja, waanze kumwamini kiasi cha kwamba yeye ndo ana uwezo wa kufanya kutoa direction na mambo kama hayo. Mimi nina uhakika mambo yataenda vizuri sana, but kwa sasa hivi wacha apambane Nairobi, wacha Edwin Sifuna naye ashatangulia, wacha na yeye apange mambo ya kwake. So mimi sioni kama kuna ugomvi wowote kati ya hawa watu wawili. Lakini pia kitu kingine, no, hii hapa nadhani nishasema kila mtu anahitaji mwingine, huyu anahitaji huyu, huyu anahitaji mwenzake. So there is no problem, honestly speaking, there is no problem. Nikimalizana na Babu na Edwin Sifuna, nataka niwape tu taarifa, lakini sitaiongelelea sana. Oburu kwa sasa hivi hali yake sio nzuri vile, ya hali yake sio nzuri, japokuwa watu hawajawekewa wazi kwamba kuna moja kuna viandani tu ambavyo sisi kuna muda tunapata, lakini hatuwezi tukashare zaidi ya hapo kwamba afya yake sio nzuri. Ni vitu ambavyo wanajaribu kuficha, na ndio maana hata hajaonekana sana kwenye hizi functions, na sio kitu ambacho eti kimeanza sasa hivi au kinatakiwa kukushtua, na umri wake na sehemu ambapo amefikia na siasa jinsi ilivyo, mikutano za hapa na pale, kutravel huku na kule, inaleta uchovu hata kwenye mwili. Umri kama ule, kuna vitu vingine vingi sana ambavyo vinaweza vikakuja na vikakutatiza sana hata kwenye maisha yako ya kila siku. And mtu kama Oburu sasa hivi lazima atakuwa anapitia muda mgumu sana, kwa sababu anahitajika huku, anahitajika kule, the more anaendelea kusafiri, kumove kuna pale pale na huko na yani hivyo hivyo, lazima anakuwa na matatizo moja mbili tatu, na ndio maana sasa hivi kinachoendelea ni kwamba ana Anapitia magumu fulani kwenye hali ya kiafya, au sio bwana, ambayo sitaki kuzungumza sana. Mengine bwana unaachia familia. We bora tu ushajua kwamba usipomuona siku mbili tatu nne tano, huu sio muda wa kukaa kimya, ni muda ambao kampeni zishaanza tu, amwambiwi, but you know the fact ni kwamba kampeni zishaanza na Oburu anakuwa miongoni mwa viongozi wa vyama kubwa hapa nchini na anatakiwa kuenda sehemu nyingi sana, and kutokana na hali ya afya ambayo sio nzuri bado hajatembea, na kama itatakikana basi tutoe taarifa nyingi zaidi. Mi nitarudi hapa and kila kitu nitaweka vizuri, but kabla sijaendelea, nataka nikuvukishe boda kidogo tuingie Tanzania. Tanzania kuna shida kidogo hapa, na naamini nina mashabiki pale Tanzania ambao wananifuatilia, Waswahili kabisa ambao wanaelewa lugha hii hapa, lugha nyepesi. And kinachotokea ni utofauti ambao unaonekana kati ya Rais Samia na yule deputy wake ambaye hata jina kwa upande wangu mimi ndo nimemuona leo. Yaani unajua kuna nchi zingine kujua deputy president ni ngumu. Nyinyi mnajua deputy president sijui wa Uganda ama hata wa Tanzania mnamjua, mnajua tu marais. So ni nchi ambazo marais wamechukua nafasi za mbele sana. Ya, ni zile nchi ambazo marais wamechukua nafasi za mbele sana na ni nadra sana upate taarifa kuhusu sijui naibu wa rais amefanya hivi. No, yule wa Tanzania ni kama kuresign, ndo nadhani hata inafanya watu wanamjua zaidi. So the reason why huyu jamaa inaonekana kuna utofauti wake na Samia ni about katiba, na hapa ndo shida inaanzia. Nataka uone kinachoendelea kati ya Samia na naibu wake hapa, alafu mimi niizungumzie kwa ufupi na kwa kitu ambacho kitaeleweka na wafuasi wa Tanzania ambao wanafuatilia siasa na hata Wakenya ambao maybe wanajiuliza, oh, what happened kati ya Mama Samia na deputy wake. So angalia mwanzo mwisho, alafu ndo tuendelee.
Leo wanasema wameingia njiani, wameharibu nchi, wanadai katiba. Katiba iko wapi? Inaning'inia wapi? Tuipachue tuwape.
Pambaneni mpate katiba mpya. Kasi ya maendeleo na mabadiliko kwenye nchi yetu itakuwa kubwa kuliko mnavyofikiri.
Nani kasema maendeleo yanaletwa na kitabu kilichotungwa kikaekwa hapa?
Moja ya mambo makubwa waliobaini kwa wananchi walipotembea tembea huko, wananchi wanataka katiba mpya.
Tunageuza watu makasuku. Tunataka katiba mpya watu wote, tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Nenda muulize we kifungu gani cha katiba kinakuudhi? Hajui. Hajui. Hajui.
Katiba iliyoko sasa rais binafsi ataitaka tu kwa sababu inampa nguvu zisizo na maana.
Siasa tunadhani tuna right, haki ya kuburuza watu. Tunachokisema sisi watu wote wafate waseme hivyo.
Nawaambia wana CCM, katiba mpya ni kwa faida ya watoto, wajukuu wenu na vizazi vijavyo. Nawaambia asasi za kiraia na watetezi wa haki za binadamu, katiba mpya ni kwa faida ya watoto wenu, wajukuu na vizazi vijavyo.
Kama kuheshimu vitabu, tungeheshimu vya dini. Tungeheshimu vitabu vya dini, si ndio vya kuheshimiwa? Wangapi tunavikiuka hatuviheshimu? Na huwezi kuheshimu kitabu mpaka ukijue maana yake. Mpaka ukijue maana yake. Hata cha dini. Huwezi kuheshimu masafu yako kama hujui humo ndani ya masafu kuna nini. Huwezi kuheshimu Bible mpaka ujue ndani ya hiyo Bible kuna nini.
Mimi natamani sana, natamani tuwe na Tanzania ambayo kila Mtanzania anajisikia fahari ya Utanzania wake, kila Mtanzania anajisikia amani ndani ya nchi yake, kila Mtanzania anajisikia yuko salama ndani ya nchi yake, kila Mtanzania ana hamu ya kuchangia katika maendeleo ya nchi yake. Hiyo ndio nchi naitamani. Natamani nchi ambayo tunatofautiana katika itikadi, tunatofautiana mambo ya vyama vya siasa, tunatofautiana mambo ya dini na makabila, lakini tunatambuana kwa Utanzania wetu.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa kwanza ya kuwafanya Watanzania wajue hiyo katiba ni nini, na hicho kitabu hicho kinachoitwa katiba kimekaaje. Mwingine hata kukijua hakijui.
Ukienda huko vijijini, mtu anaweza akaja na ilani ya CCM akakwambia ndio katiba. Hajui ilani inasemaje wala katiba inasema, hawajui.
Sasa nasema hivi, ningekuwa na njia ya kuwaambia Watanzania jambo hili kwa siri bila hata rais kusikia, ningefanya kwamba jamani, rais analitaka, sukumeni.
Unaweza kuwahakikishia Watanzania au kutoa ahadi kwamba kabla hujaondoka madarakani Tanzania itakuwa na katiba mpya?
Kwa nini nihakikishe hilo? Kwa nataka nihakikishe hilo?
Kwa sababu watu wanadai kwamba hii katiba imepitwa na wakati.
Basi niachie mimi na Watanzania tutaelewana.
Kwa hiyo katiba itakuwa
Si issue ya Tanzania, mimi na Watanzania tutaelewana.
Ya Watanzania wanasema wanataka katiba.
Wamekwambia wewe?
Nataka nitumie pia fursa hii kuwaonya wale wote wanaojiita wanaharakati kwa jina ili wapate kutambulika duniani, lakini kiuhalisia matendo yao ni ya kigaidi.
Natamani nikikutana na mwanaharakati yoyote yule nimtambue kwa uwezo wake wa kufikiri na kushawishi. Maana lakini nachotaka kusema ni kwamba natamani nikiwa mimi mtu ananiona pale nimekaa na Maria Sarungi aseme, ah, wanaongea mambo ya nchi yao, wanaongea mambo na wako na amani, hamna uhasama, hakuna uadui.
Hiyo ilani hii inatekelezwa 2025 2030, hata mwaka tu haujafika. Sasa asitokee mtu au chama cha siasa kinahamasisha wananchi au Watanzania eti waipiganie katiba mpya.
Katiba mpya ni kwa faida ya nchi yetu, tupigane wote kupata katiba mpya.
Sawa, tumesikiliza mabishano haya ya mkubwa na mdogo wake, lakini mimi nikusomee kitabu cha Yeremia sura ya 22 na ule mstari wa 3. Bwana asema hivi, fanyeni hukumu ya haki, mukamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mdhalimu. Fanyeni haki, mukamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mdhalimu. Akina Mdude, akina Polepole, akina Injili Geuzayo Roho, akina nani ule wa Mbeya yule alikuwa ametekwa, yule kijana Chaula. Fanyeni mbio mukawatoe hao kwenye mikono ya udhalimu, wala msiwatende mabaya wageni, wala yatima, wala mjane, wala kuwadhulumu, wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia katika mahali hapa, wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia mahali hapa ambapo Mungu amepapendelea. Tanzania kuna kila kitu, chakula chake ni kizuri mno, mazingira yake ni mazuri mno, lakini ni nchi iliyokaliwa na wauaji, imekaliwa na watu wa ajabu wasio na utu hata kidogo. Wewe unaweza ukateka mtoto wa mtu ambaye amemkuza, kamlisha, kamvalisha kwa shida, kamsomesha kwa shida, amefikia labda mpaka ubalozi, ama wengine hajafikia hata balozi, mwingine ni mtoto mdogo kama alivyokuwa wa kwangu. Wote wako hapa chini, lakini unawafanyia vurugu, unapoteza makaburi yao. Mama yake hawezi hata kwenda kuona kaburi la mtoto wake. Jamani, nyie tuko duniani, mimi naambieni. Haya, kama mdogo na mtu wanabishana hivi, hapa si tuseme ni nani na nani, mbishano uko hivi, mwingine hahitaji kabisa, mwingine anasema pambanieni.
Emmanuel Nchimbi. Yes, kama nitakosea bwana na mniwie radhi, mtanirekebisha, but kwa taarifa ambayo ninayo anaitwa Emmanuel Nchimbi. So Wabongo kuna Watanzania kuna sehemu kama wanahisi inatakiwa kurekebishwa.
And nadhani kitu cha kwanza ambacho watu wanatakiwa kuelewa ni kwamba katiba ya Tanzania ni ya mwaka 1977, 1977. Vitu vimebadilika sana kiukweli. 1997 wanatakiwa kuiangalia tena. Mimi nakuwa miongoni mwa watu ambao nakubali kwamba jamani, tuirudie au tuiangalie tena. Ndio wamekuwa wakifanya marekebisho moja mbili tatu, lakini wanahisi sasa kuna vitu sasa vimepitiliza sasa kurekebishwa, yani vifanyike, yani tufagie tu nyumba mara moja, tupange upya. Ni nyumba ya zamani tuilete kisasa zaidi, alafu mambo yaende vizuri. So hapo nimemsikia Mama Samia akisema kwani kitabu hiki bwana kitafanya maendeleo? No, kuna vitu lazima vitafanyika ndo maendeleo hata iende vizuri. Kwa sababu marais wana tabia ya mnaambiwa kitu hamtaki kufanya, mnataka kufanya mnavyotaka nyinyi kama marais. So sometimes kuna issues nyingi tu ambazo zinaendelea hapa. So number one, hapa rais anaonekana ana nguvu kubwa sana. Kuna nguvu kubwa sana. Unajua watu wengi ama niseme watu wengine wanaona madaraka ya rais ni makubwa. And hivyo wanataka kuwe na taasisi zenye uwezo mkubwa zaidi wa kumkagua rais. Unajua ukiingia sasa hivi Tanzania, hata Kenya, unajua Kenya tuna katiba hiyo na hata hawa watu waga haifuatilii. Kenya ndio ile nchi unakuta majaji wanasema hivi na rais anasema hivi na bado rais atafanya anavyotaka yeye na itaishia hivyo hivyo tu. They hawa respect kabisa katiba. Unaona eh? Na ndio vitu ambavyo wale watu wanataka. There is no way nani rais atakuwa eti mkubwa kuliko kila kitu. Yaani haambiwi, harekebishwi, haambiwi njia ya kufu. Yaani yeye ndo yeye, na kama ikikataa yani wewe shauri yako. Ndio maana watu wanaweza kufanya maandamano na wakauawa, wakapigwa, watu wanaweza waka raise issue ikawa imeshindikana. Unaona, unanielewa? Lakini sio hizo sio tactics za kupiga hatua kama taifa. You know, at the end of the day we need to sit down together, let's share, this is what I think, this is what Moses thinks. Hivyo hivyo tunakaa chini, tunaweka akili pamoja, tunajua tunasaidiana vipi, tuna push mambo vipi, then at the end of the day mambo yanaenda sambamba kabisa. Lakini pia most of them wanataka uchaguzi uwe huru zaidi. For a very long time. Unajua wapo wanaolalamika kwamba mfumo wa uchaguzi unahitaji kuboreshwa ili tume ya uchaguzi ionekane kuwa huru na yenye kuaminika zaidi. Watu hawaiamini kwa sababu they are feeling like hawa hawa wachezaji ndio the same people wanachagua marefari. Sasa kama refari analipwa, and by the other story ambayo inafuata ni story ya Rigathi Gachagua na IEBC. Alisema atatuambia namna ambavyo hawa watu wanapanga kuiba uchaguzi wa mwaka 2027. Problem ni marefari kulipwa na wachezaji. Hapa I'm talking about hawa viongozi. Kwa mfano kama Kenya, huwezi kuniconvince kwamba Ruto hakuchagua hii IEBC ambayo tunayo. Huwezi kuniconvince mimi. Unanielewa? Fact ni kwamba Ruto anajua A to Z mchezo ambao ulichezwa hapa IEBC. And the same thing is happening even in Tanzania, angalia hata huko Uganda. These are the people ambao wanakuwa selected na hawa viongozi ambao wako kwenye mamlaka. Unanielewa? So hivi ni vitu ambavyo wanataka virekebishwe. Yes, tutafute mbinu, tutafute namna. Hata Kenya, mimi nadhani hata Kenya bado, as much as kuna njia ambayo tunataka kutumia, but there is something ambayo inakosekana hapa ambayo lazima tufanye nini? Lazima tuangalie. Lakini pia they are talking about haki za wananchi kulindwa. Unaona eh? Mfano ni uhuru wa kutoa maoni, kukusanyika, kufanya siasa na kupata taarifa. Unajua wanaotaka katiba mpya wanataka haki hizi ziwekwe kwa nguvu zaidi katika katiba. Hiyo ni kitu mtu anaweza kufanya maandamano fresh, watu wanaweza kukusanyika poa, you know? So iwekwe katiba na ifuatwe. Unajua Kenya tuko nayo na hatuifuati hiyo. Kama watu wakikusanyika, a whole cabinet secretary wa interior anaanza kusema kama ulikuwa unajua huko kuna nini usiende. We are supposed to go anywhere, everywhere. Unaona eh? Tunataka kwenda kila sehemu ambayo sisi tunataka kwenda kama wananchi, so long as hakuna mtu ambaye tunamvunjia heshima, yani hatuvunji chochote, hatufanyi kitu kibaya. We are allowed kabisa kwenda sehemu yoyote ile ambayo tunataka. Unaona? So haki za wananchi zinatakiwa kulindwa. Unaona? Lakini pia wanataka viongozi wawajibike zaidi. Hoja hapa ni kwamba kiongozi akifanya kosa au kutumika vibaya madaraka, kuwe na mfumo imara wa kumwajibisha bila kujali cheo chake. Hiyo wewe ushawahi kusikia kiongozi fulani zuo Tanzania sijui alifanya hivi na hivi makosa naye akachukuliwa hatua fulani hivi na hivi? Ushawahi kusikia? Haujawahi kusikia.
Do you even ask yourself the reason why this is happening? Hujawahi kujiuliza? Or maybe umejiuliza na sasa kupata jibu inakuwa ni vigumu kwa sababu kuna president bora yani kwa upande wao. And by the way, everything that I'm talking about here inafanyika hii Kenya na tuko na katiba. I'm not saying that hata Tanzania wakipata haitawasaidia, but it's very important. Ikishapatikana, the only thing ambayo nataka kufanya ni kuifuatilia. Let's do something about it. Wacha tuipush. Let's make this work. Alright? Tunayo katiba. Inafanya kazi? No. Let's push ifanye kazi. Kenya hapa viongozi wako tu hivi hivi tu. Bora wewe ni wa Kenya Kwanza, wewe venye utaongea ongea. Unaweza ukasema hata watu wauawe, watu wanauawa na hakuna hata kitu ambacho utafanyiwa. Ndio maisha ambayo hatutaki. In fact, East Africa tuna shida hii. Enda Uganda, the same same thing is happening. Enda Tanzania, the same same thing is happening. Rudi hapa Kenya, it's just the same thing. Unaona eh? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo hapa haviendi vizuri. Lakini pia Tanzania wanataka bunge liwe na nguvu zaidi ya kuisimamia serikali. Unaona? Kwa sababu baadhi ya wananchi wanaona bunge linapaswa kuwa na uwezo mkubwa, unaona eh? Zaidi wa kumhoji na kuihoji na kukagua serikali. Huko hakunaga mtu anaangalia serikali imefanya hii ama haijafanya. Hawana. Okay, sisi Wakenya tuko nayo, but ni ile ya drama ile. Unaona hizi za kupanga hizi. Jifanyeni CS wa Health Duale anakuja, tumuulize maswali ili Wakenya waone kabisa tunafuatilia. But mwisho wa siku sio hivyo nyinyi mnavyofikiria eti yeye sasa ataulizwa, atakuwa embarrassed, atafukuzwa. Hata mbunge akisema huyo afukuzwe, kuna wengine wanaweza wakasema hivyo tu kwa ajili ya kamera. Unaona, ionekane bwana vitu vinafuatwa, but deep down huyo ni mtu ambaye Ruto hawezi kumgusa hata leo hii akiua nani kwenye ofisi anana hivi, yani kitu kinafanyika hivi, mnaona kafanya kweli huyu mbunge, mnadhani kuna kitu anaweza kafanya? Hakuna. So viongozi wako tu hivi hivi, bora tu una support serikali, you can do whatever you want, but at the end of the day there is nothing that will happen. Unaona mtazamaji wangu. Lakini pia wanataka mahakama iwe huru zaidi, na most of the time this is not something ambayo ni geni kwa watu ambao wanafuatilia siasa za hapa Afrika Mashariki. These leaders most of the time wanafanyaga vitu, but cha ajabu zaidi ni kwamba hata mahakama ikisema hivi wanataka, yani wanatafutaga njia ya kutwist vitu na mwisho wa siku vitu viende wanavyotaka wao. Unaona eh? Hiyo ni blunder moja kubwa sana, ni blunder moja kubwa sana. So wanataka mahakama iwe huru zaidi. Lengo ni kuhakikisha mahakama inaweza kufanya kazi yake bila kuingiliwa na serikali au wanasiasa. And it's something about tunatamani kuiona hata hapa Kenya ama huko Uganda. Kitu kingine pia, kumekuwa na swala la muungano wa Tanzania na Zanzibar. Ni jambo kubwa sana. Unajua kiukweli watu wana mitazamo tofauti kuhusu mfumo wa serikali mbili au serikali tatu. And rasimu ya mwaka 2004 ilipendekeza mfumo wa serikali tatu, jambo lililozua mjadala mkubwa sana. Mambo ya sijui huku sijui Zanzibar, kuna vitu vingi sana ambavyo kidogo hapo kuna namna watu wanajaribu kuuliza uliza maswali and kuna watu ambao wana ubinafsi kweli kweli, alivyosema huyo nani naibu wa msaidizi wa rais wa Tanzania. So yeah, katiba pia wanataka ambao wananchi wataikubali. Unajua hoja yao ni kwamba katiba ndio sheria. Ehe. Yaani hoja yao ni kwamba katiba ndio sheria mama ya nchi. Kwa hiyo inapaswa makubaliano wa Tanzania kuhusu namna ambavyo wataongozwa. Unaona eh? So yeah, so yalitajwa hata kwenye malengo katika mchakato wa mwaka 2014 kuna vitu kama vilitajwa hapo, but again wacha tuone ni kitu kipi kitafanyika. So kwa ufupi wanataka kupunguza, in fact the most important thing, hizi stori za watu binafsi fulani, I mean watu wengine kuwa na nguvu kuliko nchi nzima, hapo ndo vita inaanzia, mtazamaji wangu. So I think that's where the problem is. So tunasubiri kuona kitu ambacho kitafanyika, but akina Samia kama ndo wanaendelea kuiongoza hiyo Tanzania, I don't think kama itafanyika hivyo. Anyway, Nikimalizia, Riggy G anatueleza hapa kuhusu IEBC alivyo tu promise, amekuja na details. Alisema kuna vitu vili vitatu ambavyo ana confirm. So kuhusu IEBC, Rigathi Gachagua na details za kutosha, na ni details ambazo wewe sehemu ulipo unatakiwa kufuatilia kwa umakini kabisa na usikilize mwanzo mwisho, alafu ndo to sign out.
Thank you, good people. Tonight I travel to the United States of America for several weeks to engage Kenyans living and working in the United States and the diaspora ahead of the August 10 general elections. But before I leave, it is my duty to bring to the attention of the people of Kenya on several issues of concern that affects the well-being of our nation. One is the harassment of small-scale gas traders sanctioned by William Ruto. Number two is a plot to rig the 2027 general elections using the Korean Meru Technologies Limited system. Targeted harassment of small-scale gas traders. I have on several occasions brought the attention of Kenyans on the systematic economic sabotage, deliberate harassment, state-sanctioned extortion, and impoverishment of the people of Kenya by this regime. Lost on its mandate and promises made in 2022, the regime is hell-bent to impoverish the very small-scale traders and the people on whose pedestal it ran. Today, I want to speak to millions of small-scale traders in the gas industry who have for the last few weeks reached out to me after months of oppression and an extortion cartel. But before then, let me remind the people of Kenya that this regime was founded on the philosophy of bottom-up economic transformation agenda. But over the last 4 years, the regime is doing the exact opposite. The small trader, the Kenyan retailer, who was supposed to be moved from the bottom of the economic pyramid, now the retailer has been moved to the bottomless pit. Kenya has between 4 million to 5 million micro and small retail enterprises who hold dukas, kiosks, and market stores. They form a majority of neighborhood shops supplying daily household goods. This number is well over 60% of the medium and small enterprises market base. On 2nd March 2023, at the Kenyatta International Conference Center, William Ruto, during the launch of the Women Enterprise Fund, in the presence of hundreds of women, made the famous Mutungi ya gas promise that the price of the 6 kg gas cylinder would trade between 300 to 500 Kenya shillings from the then 2,800. This was to be effective from June 2023. Little did we know that he was planning to raid the trade and dominate it. For the last 2 years, small-scale gas dealers have been put under ruthless state-sanctioned seizure, systematic harassment, and a total subversion of the regulatory framework and the guidelines for the retail of liquefied petroleum gas in cylinders. Let me break it down as this is happening. In June 2025, the Deputy Inspector General of Police, Eliud Lagat, formed a clandestine police unit, which is stationed in Hurlingham, Nairobi, formerly known as the Heart Center. This police station is not gazetted. It is called the Black Site, as it's popularly known. It has an armory, a clandestine budget, and a multi-rank police command with Mr. Robert Linyiru Gituma serving as the OCPD. There are other ranks of SSP, OCS, Deputy OCS, OC Crime, and 25 rogue officers in the rank of constable. This unit operates under private supervision of a private citizen, Mr. Clive Mutiso. Mr. Mutiso is always in the field brandishing firearms and threatening small-scale traders, doing illegal inspections, ordinarily the duties of the Energy Police Station in Kawi House Nairobi. Between June and October 2025, this vigilante group operating with impunity raided Nairobi, Kiambu, Kajiado and Machakos small-scale gas retailers using private vehicles and private lorries. They took away with them over 200,000 gas cylinders. No single inventory was done, no OB entry was recorded, and nobody was taken to court. Where are these 200,000 gas cylinders? These overzealous officers report directly to DIG Langat, and they are indeed untouchable. On March 10th, 2025, EPRA, in a letter reference EPRA stroke PEACP stroke SE stroke 1 stroke CO stroke PM, declared itself the sole enforcement agency in this sector. However, the vigilante group under DIG Langat and Mr. Mutiso get direct support from one Deputy Director of Surveillance and Enforcement, Major Retired Augustine Ouma, who shares crucial intelligence and points of sale for the licensed small-scale traders. I'm aware that on 21st August 2025, the small-scale gas retailers in Kenya, who are over 500,000, wrote to President William Ruto on this matter and a letter reference MBN stroke GAN stroke 97 stroke 25. Again on 1st April 2026, under reference MISC stroke 2026, they wrote again to President William Ruto. After these letters, the harassment has more than doubled. Hitherto, the pain is more. When Eliud Langat deployed this team to North Rift, Nyanza and Western regions, they forcibly took away gas cylinders and vehicles and put them at the Kakamega police station. When they illegally wanted to prosecute the matter, the Office of the Director of Public Prosecution vide letter reference ODPP stroke KAK stroke CAM stroke 1 stroke 069, dated 18th October 2025, stated that this operation was carried out without notice to EPRA and therefore improper as per Section 11E of the Energy Act 2019. The above is just one of the cases of brutal and constant harassment, arbitrary and unlawful arrest, and unlawful enforcement procedures against LPG traders. It must be clearly noted that no LPG trader is against any regulations and laws. The question is harassment, arbitrary arrests, illegal seizure of gas cylinders, and extortion by DIG Langat and his militia. We note that when the current acting EPRA DG, one Dr. Okech, is seemingly overcompromised, an accomplice or not in charge of EPRA, the raids have been intensified by Mr. Cliff Mutiso and DIG Eliud Lagat. We have evidence that the seized gas cylinders are channeled to private and upcoming LPG enterprises owned by politicians and other state actors. One of these farms is in Kitengela, and Kenyans saw these gas cylinders during the Ol Kalou by-election, and your guess is as good as mine on who owns this enterprise. The people of Kenya and over 500,000 retailers of LPG gas demand as follows: that the inhuman treatment and physical assault of small-scale traders by this vigilante group be stopped immediately, and the black site in Hurlingham, the illegal police station, be shut down forthwith. Number two, legal action be taken against Mr. Mutiso, Deputy Inspector General Eliud Langat, the command of this ungazetted police station at the 25 clandestine rogue police officers. Number three, the 200,000 gas cylinders seized be forthwith returned and to the affected traders compensated as per the law. Number four, the rogue EPRA officers led by Major Retired Augustine Ouma and the Acting Director General Okech be investigated and prosecuted for abuse of office and subversion of regulations. Five, that the legal framework and guidelines in the trade of liquefied petroleum gas be observed and followed to the letter. Finally, we are adequately informed that this LPG gas harassment of small, small gas traders has more than it meets the eye. William Ruto, through Ashirami Synergy, a company closely associated with him, wants to introduce a deal like the petroleum's G2G Ragtag to completely drive out other players and free market in the LPG sector. We are also aware of other commercial interests of William Ruto in the LPG sector. One, he owns Surge Energy Limited, a leading manufacturer of gas cylinders in Kenya, situated in Kitengela. This is where the gas cylinders for Ol Kalou were repainted and repackaged for distribution in Ol Kalou. Two, he owns Taifa Gas, a 45,000 metric tons liquefied petroleum gas, LPG import and storage terminal at the Dongo Kundu Special Economic Zone in Mombasa, now under construction. Mr. Ruto has given instructions to transfer the track and trace function from the regulator to eCitizen to allow the procurement and onboarding of De La Rue, which he has purchased. Four, track and trace through eCitizens will undertake the digital tracking of gas cylinders in the market. This contract is being awarded to De La Rue, and we all know that William Ruto owns De La Rue. Mr. William Ruto, please leave small-scale traders alone. You have taken too much. And again, we kindly ask you, how much is enough? The Kenya Integrated Election Management System. Kenyans, you'll bear witness that I have spoken to the IEBC chairman, Mr. Erastus Ethekon, in my capacity as a leader in this country and as a responsible citizen on several electoral matters. I have advised him that IEBC has had image and trust issues, and the people of Kenya for a long time know that. I've taken the trouble further and reminded him of the 2007/2008 inactions and actions of the then ECK, Electoral Commission of Kenya, and the resultant chaos and mayhem in the country. Bwana Ethekon knows how controversial his appointment was and to whom he pays his allegiance to. Nevertheless, the country has 55 million Kenyans. Mr. Ethekon has a choice to make. Stand with Kenyans, the 55 million of them, or choose to burn this country. He will live around, and he lives around, and he knows the people of Kenya. From the outset, Kenyans hold the view that his commission and himself are an appendage of William Ruto. And they are biased and do so to serve his political playbook. He has not spoken to this matter, and he will not, and you all know why. Mr. Ethekon is well aware that when he was named as IEBC chairman, he lived in a rented apartment. Mr. Kimani Ichung'wah, the leader of majority, told a group of public officials that they procured a house for Mr. Ethekon in Karen at 200 million shillings. Mr. Ethekon is yet to respond to this matter. You are aware that on 11th August 2026, tender reference number IBC/OIT/01/2026-2027 for the supply, delivery, installation, testing, commissioning, support and maintenance of the Integrated Elections Management System, hardware, equipment and accessories was advertised and is to close on September 1st, 2026 at 10 a.m. You are all aware that Kenyans do not know is that the tender process and the result has already been preconceived and is awaiting rubber stamping to Miru, MIRU Systems Company Limited of South Korea. Mr. Chairman Ethekon, it is within your knowledge and mischief that what is actually happening is a mundane public relations exercise to manage the other bidders and 55 million Kenyans. Mr. Chairman, you are aware that to facilitate this activity, IEBC commissioners fired the procurement manager in IEBC and installed a puppet to manage this tender. Mr. Chairman and your Vice Chairman, Fahima Araphat Abdallah, have been compromised as the drivers of this tender process against the concurrence and the wishes of the other commissioners.
Mr. Chairman, this is not the first time I'm raising an alarm on your vice chairperson. You will recall that during the by-elections in Magarini last year, this same vice chairperson was largely involved in the malpractices, and I made the matter public. You did nothing about it. This confirms that she was holding your brief and that you are the appointing authority. Mr. Chairman, with your concurrence, the PS for Interior, Raymond Omolo, the PS for Immigration and Citizen Affairs, Mr. Belio Kipsang, have held meetings with Miru Systems Company Limited of South Korea. They are in the process of giving to the company access to the country's voter registration database for integration purposes. But Kenyans are asking, who is Miru System Company Limited? This is a South Korean company with a very bad history of rigging elections across the world. Their global failures are well documented, having faced allegations of faulty technology in Argentina, Philippines, and the DRC, where they deployed their equipment and technology. In 2018, Miru Systems Company Limited supplied BVR kits to the Democratic Republic of Congo. Reports show that they delivered the election equipment 6 months late. Following the controversy, the South Korean government publicly distanced itself from this company. In the Democratic Republic of Congo in 2023, election observers reported that up to 45% of polling stations experienced equipment malfunctions, and this potentially excluded 17 million Congolese from voting. Again in Congo, illegible voters' cards were used and actual voters were removed from the roll of voters. Following Congo's 2018 and 2023 polls, the U.S. Treasury Department placed election commissions, then president and two of his deputies, under sanctions for undermining the democratic process of institutions. In 2024, in the Philippines, the mock elections conducted using Miru's technology encountered fatal flaws. Many organizations, especially human rights groups, rejected Miru's explanations, pointing to unresolved security and reliability issues. It is beyond discussions that Kenya would ever even imagine having such a vendor for our 2027 general elections. During the October 2024 parliamentary elections in Iraq's Kurdistan region, election monitors claimed that voting machines in up to 70 to 75% of stations malfunctioned by failing to properly record and transmit results. Iraq's Board of Supreme Audit raised red flags and warned the Election Commission about systems credibility just days before the vote. Following the election, various political blocs in Iraq claimed the machines were hacked or manipulated, triggering widespread political tension and a mandated manual recount. The Miru plan in Kenya as directed by William Ruto. Under the instructions of William Ruto, Miru Technologies has been instructed to prepare a new voters register and suppress voters from the following regions perceived to be against this regime. 1, Western Kenya. 2, Nyanza region, but in Kisii and Nyamira counties. 3, the Mount Kenya region. 4, Lower Eastern. 5, Nairobi. 6, Taveta and Lamu. 5, Rift Valley in Nakuru, Laikipia, Kajiado, and Narok. We appeal to our development partners and embassies accredited to the Republic of Kenya to take note of this threat to Kenya's electoral democracy. The company should be banned and never allowed to manage any election or supply its equipment and technology to this country. I would like to challenge IEBC to confirm if the technical specifications in the tender have not been specifically crafted and tailor-made around the profile of Miru Systems Technology. The IEBC must tell Kenyans whether this procurement process is in line with provisions of Article 227 of the Constitution and Section 60 and 61 of the Public Procurement and Asset Disposal Act. Further, we are asking, what was and is the role of the Cabinet Secretary for Mining, Ali Joho, and Vice Chairman of IEBC, Commissioner Fahima Araphat Abdallah, in this tender process?
Can IEBC produce documentary evidence showing who drafted the technical specifications for tender number IEBC/OIT/01/26/27, including all internal committee meetings, technical working papers, market surveys, approval records, and explain why the specifications mirror the capabilities associated with a single supplier identified in the market rather than being expressed as performance-based and vendor-neutral requirement? Before publishing the tender, what market analysis did IEBC undertake to establish the multiple qualified manufacturers or system integrators could realistically satisfy every mandatory technical requirement, and how many suppliers were identified as capable of meeting the specifications without requiring exceptions or waivers? How come and why did the IEBC formulate mandatory experience and qualification requirements that absolutely correspond with the operational history of Meru Technologies, instead of adopting proportionate, objective, and outcome-based eligibility criteria as required under the Procurement Act? And what technical justification exists for each restrictive qualification? What a clever coincidence, Mr. Ethekon. How come and why does the tender document contain numerous provisions requiring IEBC to insert, specify, or determine technical standards later, which simultaneously imposing rigid mandatory requirements elsewhere? And how can bidders prepare comparable and responsive tenders where essential specifications remain undefined or internally contradictory? Why did the IEBC require a tender security of 30 million shillings while failing to disclose sufficient information regarding the quantities, commercial scope, estimated procurement value, or the budgetary basis necessary to demonstrate compliance with Section 61 of PPADA, and how are bidders expected to assess commercial risk under those circumstances? Finally, given that the Constitution requires procurement to be fair, equitable, transparent, competitive, and cost-effective, what safeguards did IEBC implement during the drafting stage to ensure that no manufacturer's proprietary architecture, certification profile, or product ecosystem, including that associated with the Meru systems, was embedded into the mandatory specifications in a manner that excluded otherwise qualified competitors? Kenyans should also be made aware that William Ruto's captured parliament has deliberately delayed the passing of the Elections Amendment Bill 2024 that contains provisions that touch on technology. Specifically, the bill proposes that the supplier of KIEMS technology must grant IEBC intellectual property rights and ownership over the system. Senate passed the bill, but it has been pending in the National Assembly. We all know why. It is also not lost on Kenyans that recent changes in the ownership of De La Rue Kenya Limited is directly linked to the ongoing electoral fraud that will be deployed in August 2027. De La Rue Kenya Limited is a security printer with the technical capacity to print election materials locally. I am persuaded that William Ruto's recent investment in De La Rue Kenya Limited is part of the rigging game plan that has now been put into play. No wonder, despite all the indications from independent scientific polling and intelligence assessment that show a William Ruto loss, he is confident that he'll whitewash any opposition and extend his kleptocracy for a further 5 years. Vulnerable and defective electoral voting technology threatens electoral transparency and the credibility of an electoral process. Any attempt to change the election management system technology less than 11 months to the 2027 general election is a recipe for failure and chaos. The real mischief of IEBC, as directed by William Ruto, is to interfere with the voter register during the digital migration of data from the Smartmatic KIEMS to the Meru Technology kits. This they intend to do the last minute so that there is no room for corrections. This will cause massive vote rigging and voter suppression in some areas. Good people, that is what we needed to say.
Bas, Riggy G anatufungia ukurasa wa recap ya leo ya Jumatano.
Mimi nawashukuru sana. Hii recap imekuwa ni recap ya mambo mengi sana ya ndani, na naweza nikatamani mchango wenu kwenye mjadala wenyewe, na hiyo itafanyika tu kama mtaniachia maoni yenu hapa chini kwenye sehemu ya comments. Kumbukeni bado tunaendelea kupiga kura kati ya Edwin Sifuna, William Samoei Ruto. Mtaa inasema nani ana nafasi kubwa, na mimi sijapiga mtu simu kupiga kura, na hizi kura ni zile kura za kweli kabisa, sio ni kura ambazo hata sijui zinatoka wapi. Na ikiwezekana, by the way, sema unatoka sehemu gani, ndo asiseme oh, kuna watu wamekusanyika sehemu wanasema hivi na ah. Hapana, kama unajisikia kusema unatoka wapi pia ni poa, but kama unataka tu kusema wewe unahisi mitaa inasemaje, there is no problem. Itatusaidia kabisa kujua mambo yamefika wapi, ni nani anaenda na siku, ni nani haendi, ni nani anapelekwa nyumbani, nani anaingia State House na vitu kama hivyo. Then naamini everything is going to be all right. Tupatane kwenye video ambayo inafuata bana. Very big shout out popote pale ulipo, wewe ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Make sure na like video hii hapo, utakuwa umenisupport sana. Kwa wale ambao tayari wame like, tafadhalini tuendelee hivyo hivyo bwana, wao mnanisupport sana na mimi nawashukuru sana ndugu zangu. Wale ambao bado hawaja subscribe, kindly do that. Ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.